Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Uko vizuri, si ndio? So leo ni Jumatatu, tupo hapa ndani ya Gala Vibe, tupige story kidogo juu ya vitu ambavyo vina happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini interview itahusika ndani, lakini pia na fashion forward. Kwenye kiti kuna Jojo TZ ndio amekaa kuhakikisha na kupitisha kwenye story zote hizo ambazo zimehappen. Vitu vingi sana vimehappen kwenye mitandao ya kijamii, especially kipindi cha weekend. Kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kuhusiana na mastaa wetu wa ndani pamoja na nje ya Tanzania. Lakini leo nataka nizungumze tu na swala moja ambalo limehappen kuhusiana na mastaa wetu na sio jingine ama sio jambo jingine, ni kuhusiana na Insta story ya kwake Harmonize pamoja na Alikiba. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa kwenye preparation ya album, si ndio? Na alituhakikishia kwamba album yake tayari iko tayari 99%. So kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameandika kwamba someone say this is hit, lakini akaandika featuring official Kiba, akaweka pale emoji ya crown, lakini pia na moto, yani kwamba anamaanisha kuna mtu kasema kwamba hii ni hit featuring Alikiba. Ilikuwa ni moja kati ya collab ambazo zinasubiriwa sana na mashabiki kuona Harmonize pamoja na Alikiba wanatoa kitu kimoja, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakionekana kama hawako karibu sana tangu Harmonize akiwa upande wa Diamond, na maanisha Wasafi, lakini pia baada ya kutoka kipindi ambacho alikuwa akifight katika kujipambania na kutengeneza brand yake, ni moja kati ya watu ambao alikuwa akirusha madongo sana kwa Kiba pamoja na kwa Diamond. Lakini miezi kadhaa, I think ni mwaka huu mwanzoni, tuliona ukaribu wao kidogo ulikuwa ukikaribiana karibiana, na mpaka sasa hivi tunaona ukaribu, na leo ameshare video wakiwa wanacheza portable Harmonize pamoja na Alikiba. Na hii pia hii ambayo ameshare, huu ujumbe ambao ameshare Harmonize ambao unasema someone say this is hit, ameshare pia Alikiba. So tutarajie ngoma kali sana kutoka kwa watu hawa wawili. Hivi ndivyo muziki unatakiwa kuwa, mabifu hayajengi, mabifu always yanabomoa. Kwamba ukisema kwamba wewe siwezi kufanya ngoma na huyu kwa sababu atanifunika, ama siwezi kufanya ngoma na huyu kwa sababu nitapoteza mashabiki, huwezi ukaufikisha muziki mahala pake. Tumeona Nicki Minaj amepoteza zaidi ya followers milioni 1, niliwahi kuzungumza na yote hii ni kwa sababu ya mabifu. I don't know kama mabifu yanajenga. Kama mkubwa ni mkubwa, acha tumu appreciate, lakini tufanye muziki kwa pamoja in order kufikisha muziki wetu wa Afrika, muziki wetu wa Tanzania mahala fulani. So tuisubiri ngoma kwa hamu, na mimi naisubiri kwa hamu sana. I hope itakuwa ni moja kati ya ngoma Harmonize, ngoma kali sana. Harmonize ni mtunzi mzuri sana, lakini Alikiba kama tunavyomuita King of Bongo Flava ni moja kati ya waandishi wazuri sana. So I don't know hii kitu ikikutana kitatokea kitu gani. Tusubiri hilo bomu ambalo linakuja. Lakini tukiachana na hiyo bwana, tunafahamu kuna madogo ambao wanafanya vizuri sasa, watoto ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ama kikundi cha watoto ambao wanafanya vizuri sasa hivi, Tegeta Kids, tuliona wamefanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini sisi kama Galaxi Media, Gala Vibe tukasema kwa nini tusipige nao story. Tukaenda kupiga nao story, na kitu kizuri tulikutana na madam ambaye alikuwa ni mmoja, ni mlezi na mwanzilishi pia, kwa sababu alianzisha hilo kundi yeye pamoja na mtoto wake. Akatuelezea kwa ufupi matamanio yao na walianza wapi, tukatazame. Lakini pia tulipiga story na watoto. Tena tukatazame interview kwa ufupi, and then tukirudi tuendelee na fashion forward.
Wazazi wa Tanzania huwa wanawabania hivyo watoto kama ulivyotuambia, kuna baadhi ya watoto walikuwa wanapigwa kabisa. Inafanya ina destroy sanaa ya bongo. Yaani sanaa yetu inazidi inashindwa kukua zaidi kimataifa kwa haraka haraka mpaka mtu afight.
Ni kweli naweza kusema hivyo ndio maana wazazi tuna upeo mdogo sana sana. Cha kwanza, wazazi wengine au watoto wengine wanawaenda kuambia wazazi wao watoto wanakuwa malaya. Umeona wanacheza cheza tu, wananengua nengua viuno. Wamepata watoto wenyewe wanapata sana changamoto. Na mimi pia mwangalie mama mtu mzima anaanzisha kuanza kunengua nengua watoto. Yaani ni vitu ambavyo viliniumiza moyo, lakini sikujali. Na hata kikao naitaga wazazi nasema mimi huwaga sijali maneno, bali kama Mungu kanipa talanta yangu basi nitasonga mbele. Kwa hiyo sikuyajali maneno, Sikujali majirani, sikujali wanaongea nini, na wazazi nilikuwa nawatia moyo, wazazi ambao waliniamini mpaka sasa hivi watoto wao ninao. Basi mpaka sasa hivi wanaona faida watoto wanachokifanya ni kipi na mbele tunaenda kufanya kitu gani.
Inapotokea mmefanya show kubwa kama hizi, labda pesa mnaipeleka wapi? Kwa wazazi ama?
Kuna pesa nyingine inaweza kuingia kwenye akaunti ya watoto, maana kuna watoto wengine wanaweza kupata matatizo au kuumwa au kitu gani, inakuwa inawahudumia watoto. Kuna pesa nyingine ni kiukweli, kusema ukweli wa Mungu, tunawagaia watoto, maana watoto ndo wanafanya kazi, ila tunasema ifikishwe kwa wazazi. Bwana chukua 50,000 au laki, ila ifike kwa mzazi. Kweli kwenye kikao tunakaa na wazazi wanasema watoto kweli wanaleta pesa, ila sisi ndo tunawagaia, au wenyewe bwana wanatupa, mama mimi nataka kiasi gani nikafanye matumizi yangu. Ila wazazi uaga watoto wanapeleka pesa kwa wazazi.
Kwa nidhamu watoto unaishi nao vipi? Kwa sababu wewe ni mama, Tini ni kijana bado. Wewe ni mama ambaye unaweza ukaishi naye, ukaishi nao, ukawafundisha. Labda unaishi nao aje kwenye upande wa nidhamu na malezi?
Kwanza watoto hawa unajua unapokaa na watoto wanatoka matabaka mbalimbali, kila mtu unataka kwanza umsome saikolojia yake. Unaweza mtoto ukamkuta ni ana tabia mbaya mbaya mbaya, lakini sasa inabidi mzazi kama mzazi au mimi nimsome saikolojia mtoto, nimtengeneze, nimweke hivi, nifanye hivi, bwana sisi tunataka hivi, tunafanya. Watoto kiukweli niseme ni wana nidhamu, maana wasingekuwa wana nidhamu mpaka sasa hivi tusingekuwa nao, maana tungekuwa tunachukua wengine au tunawafukuza waende nyumbani. Watoto wana nidhamu nzuri na tunaenda, kuna muda mwingine tunataka twende wanavyotaka au tunawauliza nyie mnataka nini au tufanye nini. Kwa hiyo inabidi tuendane na watoto wanavyotaka, na sisi nidhamu lazima sana sana tunasisitiza cha kwanza nidhamu katika, kama unataka kufaulu life, maisha yako yaende mbele. Yaani nidhamu ndo kila kitu, ndo kitakuja kukufanya wewe usonge mbele. Na hawa watu wote waliotoboa ni nidhamu. Kwa hiyo wakisikia vile kweli kumbe ni nidhamu, basi watoto wanajitengeneza, hata kama wako hivi, wako vile, wanajitengeneza wanakuwa safi.
Okay, kwa niaba ya watoto nataka niulize watoto wawili tu maswali. Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Shadia.
Shida na miaka mingapi?
11.
11. Mbona fulani unanidanganya? Au hata miaka yako hujui? Okay, Shida unajisikiaje kufanya kazi na Diamond?
Raha sana.
Raha. Mnamchukuliaje Diamond kwa sasa hivi?
Kama baba yetu.
Wow, kama baba eh? Labda mnatamani kufanya na nani mwingine tofauti na Diamond?
Na Nandy, Alikiba na wasanii wengine ambao hatujafanya nao kazi.
Ambao hamjafanya nao kazi. Okay, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Margaret Lucas.
Margaret Lucas. Margaret, unajisikiaje kufanya kazi na Diamond?
Najisikia raha sana.
Okay, ni dream ya muda gani ambayo ulikuwa nayo?
Tangia nipo darasa la 6 mpaka sasa nipo form 3, kama miaka
Miaka mingapi?
5.
5. Okay, so sasa hivi labda unatamani kufanya na msanii gani mwingine tofauti na Diamond? Tufanye kidunia.
Kidunia. Chris Brown, yani wasanii wa nje yani ambao wapo trending sana.
Okay. Okay, mtazamaji wa Galaxi Media, tumepiga story na Tegeta Kids. I hope utakuwa umefly, si ndio? Leo tumemkuta madam pia tumepiga naye story. Usisahau tu hawa ndio wahusika wakuu kwenye video ya nani ambayo inafanya vizuri sasa hivi. As Diamond alivyotuambia sasa hivi, huu mwezi ni zawadi tu kwa mashabiki yake, mashabiki zake. Naitwa Jojo TZ, ni Galaxi Media, tukutane baadaye.
Okay, mambo vipi mtazamaji? I hope utakuwa umeenjoy na interview, si ndio eh? Ni watoto ambao wanafanya vizuri sasa hivi, yani ukiwazungumzia Tegeta Kids katika upande wa dance, wamekuwa ni watoto ambao wanafanya vizuri, walishinda Amanda Challenge, lakini wameshashinda challenge nyingi za wasanii na wamekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasupport kuzuri zaidi kazi za wasanii wetu. Kikubwa ni wasanii wetu kuwaona wale watoto na kuwasupport kinamna moja ama nyingine kuhakikisha wanafika malengo, kwa sababu I think ni kundi ambalo liko la kipekee sana Tanzania na wana good creativity na zungumzia katika kujipanga, kufanya style na content zao the way wanavyokuwa wanazitengeneza. So tuachane na hayo, tuende kwenye Fashion Forward. Fashion Forward leo nimekuja na moja kati ya vazi linaitwa boho. Nadhani ushai kukuta, nadhani kwa sasa hivi Kuna mavazi fulani ambayo ametake headline, unakuta mtu katengeneza maviatu, kaweka manyoya manyoya, kavaa nguo is like imechanwa chanwa. Na sasa hivi watu wameenda zaidi, yani wameenda mbele zaidi. Sasa hivi wasanii wetu wana madesigner wao wa hapa hapa, yani mtu kwamba avalishwi na stylish kwamba vaa sijui t-shirt ya Gucci, vaa na suruali sijui ya kampuni fulani. Sasa hivi wabongo bwana wamejanjaruka kidogo, watazichukua zile nguo and then watazistyle kwa wao wanavyojua. So ule mtindo ule ambao unastailiwa, unakuta mtu kavaa kama manguo fulani hivi yasiyoeleweka, lakini ndio fashion hiyo, especially kwa wasanii wetu. Mtu ambaye amekuwa akivaa nguo za namna hii sasa sana sana ni Zuchu, lakini pia madansa wa Tanzania wanaongoza kwa kuvaa nguo za style hii. So mimi nikafuatilia hivi hizi nguo zinaitwaje? Ni kweli wabongo ndo wamezianzisha hizi nguo? Ni kweli wa Tanzania ndo wameanza kuifanya hivi vitu, kudesign mtindo wa namna hii, ama ni wasanii ndo wameanza kudesign mtindo wa namna hii? Hapana, nikaja nikagundua kwamba huu mtindo hupo na ulikuwepo, ambao unaenda kwa jina la boho. Boho maana yake ama kirefu chake ni bohemian. Bohemian ni mavazi fulani ambayo yanakuwa yameachia mwili, mavazi mapana ambayo yanakuweka huru na yanakufanya urelax kwa mwili wako, yani sio mavazi ya kubana, mavazi fulani hivi ambayo yamekuwa yamekaa swagzi sasa hivi. Yamekaa swagzi sana. So kwa sasa hivi ndo mavazi ambayo yana take headline, na watu ambao wana design sana haya mavazi nimefuatilia kibongo bongo ni local designers. Nimekutana nao wengi sana sana sana. Nimewahi vaa pia nguo za namna hiyo. Unakuta designer anakutengenezea nguo kama kitambaa fulani hivi na maviatu fulani hivi na manyoya manyoya, ama kiatu ama jinsi inakatwa na kutengenezwa kwenye kiatu. So ukivaa full, hiyo inaitwa boho fashion, ambayo kirefu chake nimekuambia hapo. So mtazamaji wa Galaxi Media, this is Gala Vibe ya Galaxi Media. Mimi hapa naitwa Jojo TZ. Ukinifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii utaandika Jojo TZ #official, utakuwa umetisha. Lakini make sure una subscribe, una like, una share, una follow for more updates za ki entertainment kutoka ndani pamoja na nje ya Tanzania. Nikuache na hili tu. Trump amesema yeye hana imani kama ataenda mbinguni. Wewe vipi? Una imani utakwenda mbinguni? Tukutane baadaye.